Dini iliyo sahihi mbele ya Mungu zaidi ya Uislamu hakuna, yani kwa vigezo vyote. Naam.
Sawa mwalimu, labda tumalizie tu hapa. Nilikuwa nataka sana insight hizi za Waislamu juu ya Ismaili ni nani. Hapa leo nimepata upande mwingine wa Ismaili.
Kweli eh?
Yes.
Basi hilo usiwi na shaka, na yule atakayekuwa mbishi nikutanishe naye tufanye naye munakasha. Kila siku nakwambiaga hilo.
Sawa.
Ni kwa sababu hawa mapasta na watambua sana, hoja zao hazikuagi na mashiko, nazijua sana. Yule mkakamavu, fanya nguvu utukutanishe naye tufanye munashaka, nitamtengeneza kwa sababu elimu. Hoja hizo wanazozizungumza ni mitandaoni, Muhamadi, Ismaili, ni kudanganya watu. Sasa kwa kuwa mimi tukutanisha hata na mmoja yeyote au wawili au watatu au 10, kwa mimi huyo nitawatengeneza wote.
Mmoja.
Hakuna uthibitisho waliokuwa nao wa kuthibitisha kabisa kwamba Ukristo ndio dini. Hakuna dini pekee, ni Uislamu. Tangu kwa Nabii Adam mpaka kufika kwa Bwana Mtume Muhammad, dini yao ilikuwa ni moja tu, sio Ukristo. Ukristo ni uzushi kwa vitabu vyote na ushahidi wote. Kuacha jazba, mimi naeleza kielimu, naeleza ni elimu, sielezi hapo juu ya kujivutia kwangu. Niko nazungumza kuhusikana na elimu ya vitabu, na kama mimi naongea vile ni kwa sababu na kwenye nitakwenda kwenye vitabu ili nithibitishe ninachokisimamia.
Sawa.
Hakuna Ukristo kwamba ni dini ya Mungu au ni mpango wa Mungu wa kweli, hakuna. Kiufupi ndio hivyo ndugu yangu. Kama patakuwa lingine lolote ambalo lipo la kuhusikana na Ismaili, niko hapa tayari kwa ajili ya kujibu. Lakini Ismaili ni agano la Mungu lililobarikiwa, na tena sikutoa maandiko yote, lakini vya kuongelea kuhusikana na Ismaili ambayo Mungu anaahidi kwa Ismaili kutakuwa mpango mkubwa ambayo Mungu anaandaa kwenye kizazi chake, viko vingi.
Okay.
Sikutengeneza tu mambo yote kwa sababu najua inawezekana kesho kesho kutwa nitakuwa na mnashaka na watu ndio nibomoe ambavyo siyaongea kabisa kabisa.
ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا. ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا. عينا فيها تسمى سلسبيلا.